Bwana, tuanze na kutazama taarifa kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na taarifa ambayo tunaanza nayo hii leo ni kutoka Wizara ya Afya.
Mm. Ndio. Mm. Imesemaje?
Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema jumla ya mikoa 17 nchini imekumbwa na ugonjwa wa macho mekundu ujulikanao kitaalam kama viral keratoconjunctivitis au red eyes, na watu 5359 wametajwa kuathirika.
Ndio. Mm. Mm.
Haya majina ya kisayansi haya inabidi uyataje ukiwa umekula vizuri sana, vinginevyo unaweza ukajikuta unatamka mambo mengine,
Kabisa. Mm. Mtaalamu mwenyewe anatamka bila shida.
lakini ijulikane tu red eyes bwana, macho mekundu.
Red eyes. Macho mekundu. Mikoa 17 Tanzania bara.
17. Mwanzo tulikuwa tunajua kama bwana ni nani peke yake Dar es Salaam ni, lakini kwa taarifa hii mikoa 17.
Dar es Salaam peke yake. We. Unajua saizi Dar es Salaam wapo wanaougua ugonjwa huo. Lakini kwa sasa mikoani sasa napata simu nyingi sana.
Ndio.
Mimi bila shaka
Mimi mkoani bado sijapata taarifa hii.
dada yangu mwenyewe ambaye ameniachia mimi umemkumba, na jana nilikuwa naongea naye. Umeona? Morogoro naizungumzia yeye.
Kaambia kaa kitaalamu.
Kaa kitaalamu sana. Fanya 1 2 3, hauna dawa huo.
Alafu si watu wanasafiri pia.
Wewe subiri, subiri, wenye kusafiri bado mwezi wa kwanza Januari kasafiri nani kaenda?
Muda mwingine nasema sasa nataka kuniambia mwezi huo wa kwanza wote Morogoro hamna mtu ambaye amepita pale?
Nani kaenda? Na anaugua macho.
Watu wanapita.
Sasa wewe kwamba ilibidi waweke zuio kidogo. Lakini mbona sio ugonjwa hatari sana.
Ni ugonjwa ambao sio hatari sana, lakini una kero.
Mna kero, sema tu ni kero.
Una kero. Mimi nakumbuka moja kati ya kitu ambacho nilikuwa sikipendi, yani ilikuwa inalazimu usiku ukishtuka lazima uende ukanawe macho, kwa sababu
Na wauza miwani wameuza sana. Mm. Mm. Kwa na wewe ni miongoni mwa waathirika.
ndiyo miongoni mwa waathirika. Kwa sababu kwanza ulalaji wake kwanza inakutaka uwe unalala chali. Ukilala kiupande upande hivi unaweza kukuta machozi yamemwagika kwenye shuka au yamemwagika kwenye mto wako.
Shuka. Mm. Mm.
Sasa ile pia inakuwa ni hatari kwa mwingine.
Kwa mwenza wako.
Yaani kama una mpenzi, kama una mke au kama una familia ni hatari sana, hasa kiwa kama mnashare vitu, mnashare vitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nikishtuka inalazimu lazima niende kunawa kwanza maji kidogo kwa ajili ya kutoa zile tongotongo kama zimeziba, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba macho yanakuwa safi na salama. Lakini katika kipindi ambacho kiukweli nimezingatia sana usafi wa mikono.
Na umejifunza.
Nimezingatia sana usafi wa mikono.
Yeah.
Yaani kunawa maji tiririka pamoja na sabuni. Hiyo ilikuwa ni kawaida sana.
Unajua Watanzania wengi tumekuwa sio watu ambao wa kufuatilia sana au yaani kwamba lazima nikitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima ninawe mikono kwa maji tiririka na sabuni. Yaani tumekuwa sio watu wa desturi hizo sana, sio wafuatiliaji sana. Mpaka utakapopata labda changamoto ambayo inahusianishwa na kuto kusafisha mikono, watu hapo wataanza kufuatilia, wataanza kunawa kwa wakati, lakini kuna wakati mwingine pia unaweza ukasahau. Mimi ndugu yangu sina mashaka na wewe. Mimi najua wewe huwezi kusahau. Yaani utafuatilia hilo moja kwa moja hilo zoezi, lakini wapo baadhi ya Watanzania huwa wako hivyo kwamba wanasafisha pale tu anapokutana labda na shida au na kadhi ya fulani hivi, lakini baada ya kupona sasa wanarudi kwenye utamaduni wao ambao wamezoea. Mtu anaenda toi, anaenda ofisini, sawa bana, ofisi kuu.
Na
Akitoka kule hanawi mikono, anaenda kushika kitu labda chakula na kula.
Ndiyo.
Sasa hivi kuna ugonjwa wa kipindupindu pia kama kule jijini Mwanza, umetajwa sana Mwanza, lakini pia hata maeneo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo sio tu kwa ajili labda ya kusafisha au kumpa kitu mtu fulani, hata mwenyewe. Yaani kwa jithamini wewe kwanza wewe, kwa sababu kwa afya yako pia. Na mimi nafikiri huo ugonjwa wa macho ni ule ambao unaweza ukawa umejishika jicho lako ambalo limeathirika, labda ukashika sehemu nyingine, aidha kama ni mlango au ni kitu kingine, mwingine akaja akashika pale pale akaondoka na ule uchafu ambao wewe labda umeshika jicho lako na yeye akaondoka nao. Kwa hiyo kwamba utakavyojiweka wewe usmart wa mikono na vitu vingine, basi hata mwingine unaweza kunusuru kwenye ugonjwa huu asipate.